Kuna mambo ambayo mara nyingi watu tunatafutaga adui ni nani anayetuzuia, adui ni nani ambaye anatupinga, adui ni nani ambaye anatutafuta. Lakini kuna vitu ambavyo shetani amekupa nafasi ukaviweka ndani yako ambavyo vinasimama kama kipingamizi cha wewe kuendelea kupiga hatua, cha wewe kuendelea kuimarika. Kwa vipingamizi vya hatua za kwako, vitu ambavyo vinazuia au vinakwamisha hatua za kwako za kiroho. Kwa sababu maisha ya mtu ya mwilini ni matokeo ya maisha yake ya rohoni. Sababu Mungu aliumba ulimwengu wa roho kwanza kabla hajaumba ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ulikuwa ni matokeo ya ulimwengu wa rohoni. Kwa kabla mtu hajaimarisha na kujenga na kuweka sawa ulimwengu wake wa rohoni, ulimwengu wake wa mwilini hauwezi kuwa sawa. Kama maisha yake ya rohoni hayajakaa mahali pake, maisha yake ya mwilini hayawezi kukaa sawa. Kwa sababu gani? Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa tena tupu na giza ilikuwa juu ya vilindi vya maji. Kwa Roho wa Mungu akaja akakaa juu ya maji, then Mungu akasema. Mstari wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, nuru ikawa. Kwa akaendelea kuumba mpaka mwisho. Mstari wa 31. Sura nzima ya kwanza inaongelea uumbaji. Sura ya pili unakuja mstari wa kwanza anasema hapo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mti wa kondeni bado, hapakuwa na mmea bado, hapakuwa na wanyama bado, kwa sababu Bwana Mungu hajanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Sura ya kwanza aliumba kila kitu. Sura ya pili inatuambia hakuna kitu kilichokuwepo kwa jinsi ya mwili, kwa sababu sura ya kwanza aliumba ulimwengu wa roho kwanza. Sura ya pili akaja kaumba, akaleta ule ulimwengu wa roho kwenye ulimwengu wa kimwili. Ndio maana akafinyanga mavumbi ya ardhi ile, sura ya pili mstari wa 7. Alipofinyanga mavumbi ya ardhi akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Alipokuwa nafsi hai, ili yale ya rohoni yapate kutokea kwa jinsi ya mwili. Sababu sura ya pili inasema hayakuwepo kwa jinsi ya mwili kwa sababu hapana mtu wa kuilima ardhi. Sio mtu aliyekuwepo kwa jinsi ya mwili, ni mtu aliyekuwepo kwa jinsi ya rohoni, ila aliyopo mwilini kwa jinsi ya rohoni. Sababu sura ya kwanza aliumba kila kitu na mtu akiwemo. Mtu aliumba sura ya 6. Ila sura ya pili inatuambia hakuna kilichokuwepo kwa sababu Mungu hajanyeshea mvua, kwa sababu hapana mtu wa kuilima ardhi. Kwa hiyo kilichokuwa kinaamua mvua iwepo au isiwepo ilikuwa ni mtu aliyoko mwilini, ila kwa jinsi ya rohoni. Ndio maana alipofinyanga mavumbi ya ardhi akamtengeneza mtu, hakuna mtu aliyekuwepo tayari, hakuna kitu kilichozaliwa. Yupo mtu kwa jinsi ya mwili, lakini mimea haikuja, wanyama hawakuja na mvua haikunyesha. Biblia akampulizia puani pumzi ya uhai. Mithali inasema kwamba pumzi ya mtu ndiyo taa ya Bwana ambayo Mungu anaitumia kuichunguza mambo yaliyomo ndani yake. Kwa Kiingereza akasema kwamba the spirit of a man is a candlestick of God. Kwa alipopulizia puani pumzi ya uhai, ilikuwa ni ile roho aliyoumba sura ya kwanza, akaipulizia puani, akaingiza ndani ya mwili ambao umefanya kwa jinsi ya mavumbi, then ikabadilisha ile nature ya ule mavumbi, ukawa ni mwili huu tunaoona sasa. Then alipopulizia ile puani pumzi ya uhai, ile roho aliyoumba sura ya kwanza, alipoingiza ndani ya mwili aliyofinyanga, kila alichokiumba Mwanzo sura ya kwanza kikaja kwa jinsi ya mwili. Kwa maisha ya mtu yamefungwa rohoni, hajafungwa mwilini. Yakifunguka rohoni, mwilini anafunguka. Ukishinda rohoni unashinda mwilini, ukiferi rohoni unaferi mwilini. Kwa lazima kwanza utafute ulimwengu wako wa roho ukoje, ili uzalishe vitu kwa jinsi ya mwili. Ukikwama rohoni unakwama mwilini pia. Ndani yako ndio inayoamua nje yako. Mabadiliko ya nje yako ni matokeo kwanza ya mabadiliko ndani yako. Unapofeli ndani yako unafeli na nje yako pia. Ukishindwa ndani yako unashindwa nje yako. Ukikosa ndani yako unakosa nje yako. Ukipoteza ndani yako unapoteza nje yako. Ndio maana kufa kwa mtu kwanza hafi kwa jinsi ya mwili, anakufa kwa jinsi ya rohoni kwanza. Kwa hauwezi ukihangaika kubadilisha maisha kwa jinsi ya mwili kama hujabadilisha maisha kwa jinsi ya rohoni, kuna mahali utakwama. Na ndio maana mwanadamu atapambana kwa nguvu zake zote, ili akifika mahali, kuna mahali fikra zake zinaisha, kuna mahali nguvu zake zinaisha, kuna mahali connection zake zinakata. Anamhitaji Mungu peke yake. Unapoona mtu anaenda kwa mganga kienyeji kutafuta kitu kingine kimsaidie, pengine ni mfanyabiashara, anaenda kwa mganga kienyeji, anapewa tunguli, kachimbie dukani kwako, na unaona kuna vitu vinafanyika. Ile ni ishara ya kwamba tunategemea neema za kiroho, tunategemea nguvu za kiroho ambazo Mungu alikusudia ziingie kwenye mifumo ya mwanadamu na kutenda kazi upande wake. Ndio maana Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28 Biblia inasema Mungu alipoumba mtu, anasema Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, akaumba mwanamke na mwanaume aliwaumba, akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Baraka sio vitu, baraka ni nguvu katika ulimwengu wa roho inayoingia kwenye mifumo ya maisha ya mtu na kufungua milango ya hapa na pale na kumtengenezea mazingira na kuleta uzalishaji kwa jinsi ya mwili. Ndio maana ile baraka ikiondoka duniani, mwanadamu Anaanza kustruggle. Unataka kujua baraka ni nguvu ya kufanikisha. Unaenda kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema, na utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupee nguvu za kupata utajiri, ili alifanya imara agano lako na yeye, kama alivyofanya kwa babu zako hata hivi leo. Kwa baraka ni nguvu ya kiroho inayoingia kwenye mifumo ya kimaisha ya mwanadamu, kumtengenezea mazingira ya hapa na pale. Ndio maana mtu akienda kwa mganga kienyeji anapewa kitu kingine ili kiachilie nguvu katika ulimwengu wa roho ziingie na kumsaidia kwenye maisha yake hapa na pale, sababu mwanadamu alivyoumbwa kuna kitu kingine cha kiroho lazima kiingie kwenye maisha yake ili kuzalisha mambo kwa jinsi ya mwili. Hakuna mwanadamu ambaye atafika kwenye piki fulani bila nguvu ya kimungu kwanza, bila nguvu ya kiroho kwanza. Ndio maana mtu akikwama anaenda kutafuta nguvu nyingine, sababu hajui namna ya kujiunganisha na nguvu za Mungu, hajui namna ya kutumia ile neema ya Mungu aliyoachilia kwa njia ya msalaba iingie na kutenda kazi kwenye maisha yake.